Kwa upande wetu maandalizi yamekamilika kwa maana ya ufundi, wachezaji wako vizuri kabisa. Tunafahamu tuna mchezo mgumu mbele yetu dhidi ya Burundi. Ni mchezo wa pili baada ya ule wa awali ambao ulifanyika kule Burundi na sisi kupoteza kwa goli 2-0. Kimsingi tumeona mapungufu yetu na tumeyafanyia kazi. Naamini kabisa kwa uwezo wa Allah kesho tutaweza kuyapindua matokeo. Kwanza kikosi kimeimarika kwa sababu kuna namba ya wachezaji ambao hatukuwa nao Burundi kwa shida tofauti tofauti, majeruhi na pamoja baadhi ya documents, lakini sasa wote wako timamu na tumekuwa na kikosi kipana zaidi ambacho naamini kitaweza kufanya vizuri zaidi ya mchezo wa awali.